Inawezekana umeiona hii picha na kuna sauti nyingi ambazo zimekuwa zina trendi sana huko TikTok zikisadikika kwamba ni Burna Boy akiwa na Puff Daddy ama P Diddy ama mmiliki wa Dirty Money, yani pesa chafu. Sasa P Diddy ni moja kati ya watu ambao wameshika headline katika mitandao mbalimbali ulimwenguni katika hizi siku za hivi karibuni baada ya kukamatwa. Sasa P Diddy pia amekuwa ni mtu ambaye anahusishwa na uchafu mwingi sana. Moja kati ya uchafu ni kwamba alishawahi kuwa katika mahusiano na Burna Boy. Waswahili wana maneno yao ambayo huwa wanayazungumza. Anyway, sasa mimi sitaki tufike huko. Mimi nataka nikukumbushe scenario ambazo zilishawahi kumkumba Burna Boy kuhusiana na mambo haya ya mahusiano. Kabla ya Burna Boy kuweza kukutwa na hii shutuma, kuna shutuma ambayo alishawahi kushutumiwa na mpenzi wake. Unajua ni nani? Nadhani inawezekana utakuwa umesahau. Kuna mwanadada anafahamika kama Stefflon Don. Huyu ni mwanadada ambaye alitamba sana kipindi cha mwaka 2017 huko, kipindi ambacho alitoa nyimbo yake na French Montana. Huyu alikuwa ni mpenzi wa Burna Boy. Tulikuwa tunaona mapicha huko wanasafiri kutokea nchini kwao anaenda Nigeria, wana have fun na Burna Boy na maisha mengine yanasonga. Kiukweli penzi lao lilikuwa ni la moto moto, walipendana wakashibana. Sasa baada ya kuja kuzinguana, mwanadada ambaye ni mtaalamu wa kuimba huyu ambaye anafahamika kama Stefflon Don aliyekuwa mpenzi wa Burna Boy alishawahi kuzungumza vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho alizungumza baada ya kuachana na Burna Boy, alisema Burna Boy ni mwanaume ambaye hawezi kumpa ujauzito. Hilo lilikuwa ni la kwanza. Watu wakajaji kwamba wewe Burna Boy ulikaa katika akili yake, labda Burna Boy alikuwa hana mpango wa kuwa na mtoto na wewe, ama alikuwa hana mpango wa kuwa na familia kwa this time. Lakini kitu kingine ambacho alishawahi kuzungumza, alisema kwamba Burna Boy hana nguvu za kiume, yani akiwa kitandani mzee jamaa hatoboi, hana chochote kile. Lakini pia hapa watu wakajaji kwamba wewe inawezekana ni kwa sababu umeachana na Burna Boy ndio maana unayazungumza haya. Sasa wengi pia walikanusha hayo yote ambayo huyu mwanadada alizungumza. Sasa kubwa kuliko ni kwamba Burna Boy amekuwa ni mtu ambaye anahusishwa kwa kiasi kikubwa sana katika hizi ishu za P Diddy na wasanii. Nadhani sio Burna Boy peke yake, mpaka sasa hivi kuna Jay-Z, kuna Beyonce, kuna Chris Brown, kuna Usher Raymond, kuna Justin Bieber na wasanii wengine wengi sana ambao wanahusishwa katika hili sakata la P Diddy. Watu wakaenda mbali zaidi, wanamtania Diamond bana. Haya mambo ni mambo ambayo yana siri nzito sana, ni mambo ambayo yana mtandao mkubwa sana. Wataalamu wa mambo katika mambo haya ya muziki wanakuambia kwamba P Diddy ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ulimwenguni. Ukitaka kutoboa kaa karibu naye. Ni kweli tunaona kuna baadhi ya watu ambao P Diddy amewasaidia, amewashika mkono na wakatoboa. Tusiende mbali sana, jiulize kuhusu Usher Raymond. Si mbali sana, jiulize kuhusu Justin Bieber. Hey, hata ukienda kwa Burna Boy, kwa sababu tukisema hivi inawezekana tusielewane. Kiuhalisia muziki wa Burna Boy ulikuja kukua zaidi na kuonekana ni mkubwa pale alipokutana na Puff Daddy ama P Diddy. Unajua kwa nini? Wataalamu wa mambo wanasema kipindi ambacho P Diddy amekutana na Burna Boy ndo kipindi ambacho Burna Boy alikuwa mkubwa zaidi, kwa sababu Burna Boy alitoa albamu ambayo ilisimamiwa na P Diddy. Albamu hii ilifanya vizuri sana, ikamtambulisha Burna ulimwenguni, Amerika na sehemu kubwa ya dunia wakamfahamu Burna Boy ni nani. Yaani mwamba alikuwa na uwezo wa kujaza zile arena mwenyewe bila hata msaada wowote ule. Watu hawakuweka doubt kwa sababu pia African Giant ana kipaji cha kuimba. Sasa bana, ishu hizi zilivyokuja kutokea, watu wameanza kuconnect doti kwamba inawezekana mwamba hata Burna Boy the African Giant amepita naye. Kwa sababu gani? Kipindi ambacho alianza kuwa naye karibu ndo kipindi ambacho mwamba alikula Grammy bana. Kuchukua tuzo ya Grammy si mchezo. Akachukua Grammy, albamu yake ikauza sana, mwamba akafahamika kimataifa na yeye akawa ndiye mtu anayeiwakilisha Afrika kwa madoido ya kuimba, na pale ambapo anakuwa katika stage, huyu mwamba ni nyoko, ni noma. Sasa stori zikawa nyingi sana, wengi wakasema kwamba inawezekana P Diddy na Burna Boy ni kitu kimoja, yani pika pakua. Sasa watu waliokuja kumhusisha Diamond Platnumz Tukikaa tukajiuliza, tukawaza na kuwazua kwamba mbona Diamond hata kipindi ambacho alikutana na P Diddy, japokuwa naye huyu mtu wa Tandale alijichanganya sana akiwa anaongea, anasema kwamba tulienda kwa Diddy, tukaingia tukafanya nini, vitu tulivyofanya havikuwa vitu ambavyo tunaweza tukavizungumzia hapa, hatukuruhusiwa kurekodi wala kupiga picha. Sasa story kama hizo ndizo ambazo zimefanya watu waweke doubt kubwa, na maelezo yake kujichanganya, yeye anaongea hichi, Babu Tale anaongea hichi. Sasa hii ndio imekuwa misunderstanding kwa Watanzania wengi ambao wanapenda kumtania huyu jamaa. Lakini uhalisia tukienda katika mifano wazi, Diamond ana mafanikio gani kimataifa wazee? Diamond ana mafanikio gani kimataifa? Diamond hana kitu kimataifa bana. Zaidi zaidi ngoma yake hii ya Komasava ndo ngoma ambayo imebounce na imeweza kusikika ulimwenguni kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa Burna Boy ilikuwaje? Kipindi ambacho Mwamba anakutana na P Diddy ndo kipindi ambacho Mwamba alibounce mazee, alibounce na kila mtu akamfahamu. Sasa wewe ukiniambia kwamba Diamond sasa hivi alienda kwa Diddy namna gani, vipi, mafuta sijui nini, ah bana, sio kweli. Mbona mwanetu yupo katika level zake zile zile. Diamond anasumbua kwa ndani ya Afrika Mashariki, lakini huko Marekani bana watu wamfahamu bana. Sasa hivi Komasava kidogo ndio imeweza kumtambulisha na watu wanamfahamu. We imagine sasa hivi umchukue Chibu umpeleke Marekani kwenye zile arena afu mwambie ajaze, wewe unadhani atajaza kweli? Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata wafanye promo kiasi gani, Mwamba hatoboi. Sasa mimi nadhani kupitia haya machache inawezekana watu wameconnect doti kwamba Mwamba Burna Boy na yule mpenzi wake ambaye ni ex girlfriend wake anayefahamika kama Stefflon Don, baada ya kuachana naye akazungumza maneno mengi sana. Sasa watu wamekuwa wana connect doti, wanahisi kwamba kile ambacho huyu mwanadada alizungumza, basi inawezekana kweli Mwamba hana maajabu kitandani, na ndio maana hata hichi kinachodhaniwa kumkuta kimemkuta kweli. Sasa mimi na wewe bado hatufahamu, ni rumors tu ambazo bado zipo, na bado P Diddy anashikiliwa na mahakama, yupo magereza, hajaweza kuachiwa. Lakini unaambiwa Mwamba ana hamu sana ya kwenda kusimama kizimbani kujitetea. Sasa watu wengine ambao wanafahamu mambo mengi zaidi wanasema inawezekana Diddy akawataja watu wengi ambao yeye anafahamu siri zao, na ndio maana unaambiwa Diddy maisha yake yapo hatarini kwa sababu ana siri kubwa, ana siri nzito sana kuhusiana na mtandao mzima wa vitu ambavyo watu wanavifanya, vitu vya siri, habari za mafuta, habari za madildo, habari za human trafficking na vitu vingine vingi sana. Anyway, of course mimi na imani kwamba kuna kitu kikubwa ambacho unakisubiri ufahamu katika hii industry ya muziki duniani, hasa kuhusiana na Mwamba P Diddy. Mimi nataka nikuulize swali moja tu. Unadhani kinachozungumzwa kuhusu P Diddy na hawa wasanii ni kweli? Kama ni kweli, je, kapita na nani na nani? Mimi hata sifahamu. Niachie ujumbe wako hapo chini katika box la comment, niambie mtizamo wako ni upi kuhusiana na hichi ambacho kinazungumziwa kuhusu P Diddy na hawa wasanii. Anyway, karibu sana, subscribe kwenye channel hii ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu na vitu vyote ambavyo vina happen kipande hichi cha Bongo na ulimwengu wote. See you next time, bye bye.